Sasa je, wanajitia wao jamii ya ndege, basi sisi ni tai. Famasi nini? Wanatuletea mambo ya mwaka 47 kwenye kizazi chetu kilichochangamka. Yaani marage ya Mbeya, maji mara hiyo. Mwanangu, mjini msingi kiuno.
Aje.
Okay, after shot mwanangu.
Una mavaibu mama, una mavaibu wewe.
Twende. Okay. Twende twende twende.
Hapo hapo.
Twende.
Mjini msingi kuna watu wanacheka.
Ah, usikate.
Ah, usikate.
Okay. Action.
Oya mwanangu, msingi kiuno. Na huu ni mwanzo tu. Sema kwa mabaya kesho tu na kichefuchefu juu. Ibra, bahati haiji mara mbili mwanangu. Hebu saminisha chombo hiyo. Icheki tu. Fanya basi mpango ibarikie izae, na namuomba Mungu lije dume.
Dada.
Uko wenyewe mdogo huu bwana, usilembe hivyo. Fresh, acha niwaache basi muendelee na mchakato, isije ikawa nawazibia bure. Baadaye. Sasa je, wanajitia wao jamii ya ndege, basi sisi ni tai. Famasi nini? Dunia yenyewe ishavuja hii. Unatuletea mambo ya mwaka 47 kwenye kizazi chetu. Damu imechangamka. Yaani marage ya Mbeya maji mara hii. Oya mwanangu, mjini msingi kiuno. Na huu ni mwanzo tu. Ila kwa maaba haya kesho tu na kichefuchefu juu. Ibra, bahati haijagi mara mbili mwanangu. Hebu cheki chombo. Isaminishe tu kwanza. Fanya mpango mwanangu, ibarikie izae. Afu namuomba Mungu lije dume.
Dada.
Uko wenyewe mdogo huu, usilembe hivyo bwana. Aya, ngoja niwaache muendelee na mchakato. Sije kawa nawabania bure.
Dawa unayotaka wewe inahitaji sadaka kubwa sana.
Niko tayari.
Anahitajika kondoo dume mweusi.
Sawa. Pia nataka Tunu apate ugonjwa wa ajabu na usiotibika.
Swala dogo sana hilo, ila ujue inahitajika roho ya ujasiri na kifua. Usije ukasema kwa mtu yoyote yule.
Nimeamua mtu yoyote atakayezigusa hisia zangu kwa namna yoyote ile, adhabu yake ni kifo.
Dawa unayotaka inahitaji sadaka kubwa sana.
Niko tayari.
Anahitajika kondoo dume mweusi.
Sawa. Pia nataka Tunu apate ugonjwa wa ajabu na usiotibika.
Swala dogo sana hilo, ila ujue inahitajika roho ya ujasiri na kifua. Usije ukasema kwa mtu yoyote yule.
Nimeamua yeyote atakayezigusa hisia zangu kwa namna yoyote ile, adhabu yake ni kifo.
Action.
Kwenye hali ya kawaida huwezi kumuelewa kabisa. Japo sisi tulishuhudia mapenzi yao na kuona mapito walioyapitia. Yaani tunaweza kusema kabisa kwamba sisi tuko upande wao.
Japo haiwezi kubadili maana ya wewe kuwa mke wake.
Japo haiwezi kubadili maana ya kusema kuwa wewe ni mkewe bado.
Lakini nilimruhusu amuoe na mimi sina kinyongo kabisa. Sio rahisi kama unavyofikiria, na pia huenda unafanya maamuzi hayo kama namna fulani ya kujifariji.
Haya, hapo hapo.
Twende action.
Sio rahisi kama unavyofikiria mume wangu. Na pia huenda unafanya maamuzi yako kwa namna fulani tu ya kujifariji.
Ila uhalisia wake unao mwenyewe.
Ila uhalisia wako wa ndani unaujua mwenyewe.
I flow yote kuanzia mwanzo ukimaliza kwamba kwa namna ya kujifariji, ila uhalisia wako wa ndani unaujua mwenyewe. Ehe, twende action.
Inaanzaje hiyo?
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Alafu
Na pia huenda umefanya maamuzi hayo kama namna fulani tu ya kujifariji.
kujifariji.
Ila uhalisia wake unajua mwenyewe.
Yeah. Twende action.
Sio rahisi ndugu yangu kama unavyofikiria. Yaani sio rahisi kabisa. Na huenda umefanya maamuzi hayo, si ndio hivyo? Kwa namna fulani ya kujifariji.
Nenda ni ndio hiyo. Twende action. Fresh. Action.
Sio rahisi kabisa kama unavyofikiria. Na huenda umeamua kufanya maamuzi hayo kwa namna fulani tu ya kujifariji. Lakini lakini nini ya ndani?
Uhalisia wa ndani unaujua mwenyewe.
Anzia tu kwa namna fulani ya kujifariji. Anzia hapo kwa namna fulani ya kujifariji, ila uhalisia wako wa ndani unaujua mwenyewe.
Kwa namna fulani
Action.
huenda umeamua, si ndio hivyo? Kwa namna fulani ya kujifariji. Jamani mnisamee.
Twende.
Sipendi.
Twende action.
Kwa namna fulani tu ya kujifariji. Ila uhalisia wake wa ndani unaujua wewe mwenyewe.
Najiamini. Huwa sikurupuki katika kufanya maamuzi.
Katika mtihani mkubwa Mwenyezi Mungu ametugia.
Ni kushindana na nafsi zetu. Kuna wakati tunaweza zani tumeishinda nafsi, kumbe tunajidanganya.
Nimalizia. Kuna wakati
Unaanza kwa kuguna.
Katika mtihani
Katika mtihani mkubwa tuliopewa na Mwenyezi Mungu ni kushindana na nafsi zetu.
Mwenyezi Mungu kushindana na nafsi zetu.
Kuna wakati unaweza dhani umeishinda nafsi, kumbe unajidanganya. Fresh. Action.
Najiamini.
Ah, unaendelea? Sorry.
Twende. Action.
Najiamini. Huwa sikurupuki katika kufanya maamuzi.
Katika mtihani mkubwa ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu ni kuishinda nafsi zetu. Japokuwa tunajiongopea tu sisi wenyewe.
Kamera.
Fresh.
Hii haionekani?
Sound. Haionekani.
Janeti ndo kanipa.
Okay, on mode. Action.
Kwenye hali ya kawaida huwezi kusema sisi tu. Jamani, samahani.
Soma tu hapo.
Si nitaonekana?
Twende, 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 twende.
Twende soma. Ah, wewe hapo hapana. Twende.
Twende, twende.
Action.
Kwenye hali ya kawaida huwezi kumuelewa. Ila sisi tulioshuhudia mapenzi yao na kuwaona tunawaelewa vizuri. Ila hiyo haibadilishi kuwa wewe bado ni mtu wake.
Lakini nimeruhusu amuoe na mimi niko radhi, sina kinyongo hata chembe.
Sorry jamani, nataka tu nipate kitu.
sio rahisi.
Na bora ulisome. Unayo? Sio rahisi kama unavyofikiria, sawa.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Okay, action.
Sio rahisi kama ambavyo unafikiria. Najua hiyo ni kwa namna tu ambayo wewe unajifariji.
Najiamini na huwa sikurupuki katika kufanya maamuzi.
Katika mtihani mkubwa ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu ni kushinda nafsi zetu. Kuna wakati unaweza kuona kama vile unajifariji, kumbe unajidanganya.
Action. Hapa kila kitu kipo sawa. Kuna vitu vichache tunamalizia ili nitumie hiyo pesa.
Sawa, ila mimi naona kama kuna jambo liko sawa hivi.
Alipi tena?
Naona kama umetumia hisia badala ya akili kwenye kufanya maamuzi.
Uko na maana ipi? Mbona kama unataka kunitia mashaka?
Hiyo pesa uliyoipata kwa ajili ya kuuza shamba la ulisi inatosha kwa muda michache tu. Vipi baada ya hapo? Nini kinaendelea?
Okay.
Wenzetu.
After shot. Action.
Kiukweli mpaka dakika hii nashindwa kukuambia chochote kwa sababu mpaka dakika hii Tunu hajanipa jibu lolote sahihi na ameamua kukaa kimya tu.
Itawezekana kweli dadangu?
Mimi nikuombe kitu. Unatakiwa kuwa na uvumilivu sana katika hili. Naomba uwe mvumilivu. Najua mdogo wangu bado ana maamuzi.
Najua.
Nenda tu. Ana akili
Twende.
Twende tu.
za ujana. Nenda.
Sawa. Najua mdogo wangu ana akili za ujana. Hata maamuzi yake atakuwa na utoto ndani yake. Kwa hiyo tunatakiwa twende naye taratibu. Tusitumie nguvu. Hapa tunatakiwa tutumie akili, sio nguvu. Na endapo ataletea kiburi, itabidi sasa nimuonyeshe upande wangu wa pili ulipo. Itabidi nilivae haswa na maamuzi nitatoa mimi mwenyewe. Ametaka hajataka. Ila mpaka dakika hii hesabia kabisa, mke tayari unaye.
Sawa. Imani yangu bado ipo kwako.
Hakuna tabu.
Action.
Unatakiwa kuwa mtulivu sana. Hebu acha hizi hasira zitakusaidia chochote. Tunu. Tunu basi nisikilize. Tunu. Tunu. Hebu sikiliza mpenzi wangu. Hasira hasara. Ukienda kwa hivi sio rahisi nyinyi kutokugombana. Na itampa jibu dada mkubwa. Na itazidi kutuweka matatani. Kwa nakuomba jitulize.
Ibe ipo sahihi.